Swali la kwanza, bainisha aina za maneno katika sentensi ifuatayo. Nyosha mkono. Mwanafunzi alianguka chini vibaya sana. Nyosha mkono. Muo.
Mwanafunzi nomino, alianguka kitenzi, chini kihusishi, vibaya sana kielezi.
Kuna wengine walisema tofauti. Chini uliangalia kwenye kamusi. Chini uliangalia kwenye kamusi. Kwa hivyo amepata. Mwanafunzi ni nomino, alianguka ni kitenzi, chini ni kihusishi, si ndio? Na unaandika, unatumia herufi, uandiki neno lote, kwa hivyo unaandika ha chini yake. Kisha vibaya sana ni vielezi, si ni sawa? Andika sentensi ifuatayo kwa msemo wa taarifa. Lo, kumekucha. Lo, kumekucha mara moja hii, alisema mgeni. Mgeni alishangaa kuwa kulikuwa kumekucha mara moja ile. Mgeni alishangaa kuwa kulikuwa kumekucha mara moja ile. Swali la cha, unda majina ya dhahania kutokana na vitenzi vifuatavyo. Lima, nyosha mkono, lima. Naam. Aha. Cheza. Jambo la kwanza uliambiwa cha, hata kulima haiko. Ukiambiwa unda majina ya dhahania kutokana na vitenzi vifuatavyo, majina ya dhahania unaambiwa nomino za dhahania, si ndio? Majina si ni nomino. Ukulima, uchezaji. Eleza maana ya nahau zilizokolezwa rangi. Walikuwa ndugu lakini wasiopikika chungu kimoja. Nyosha mkono. Naam. Au wasioelewana vizuri. Nahau ambayo inaonyesha amelelewa kwa hali na mali lakini hawajali wazee wake. Hali na mali ina maana gani? Naam. Na kupewa mahitaji yote, kupewa mahitaji yote kwa hali na mali. Yaani amepewa mahitaji yote. Ukisema utajiri ni mali, ni sehemu ya mali peke yake, si ndio? Lakini ukisema mahitaji yote ina maana kuwa ameangaliwa pande zote mbili. Swali la da, swali la e, maji ya mama yalichemka. Anza mama, nyosha mkono. Naam. Mama aliyachemsha maji yake. Maji ya mama alichemka, mama alichemsha maji yake. Akifisha. Leila alisema msema kweli ukimbiwa na rafiki zake. Upande huu Veronica. Akifisha. Leila alisema, Leila inapaswa kuanza na herufi kubwa, si ndio? Leila alisema, unaweka koma, unaweka alama za kufungua usemi. Usemi wakati wote unaanza kwa herufi kubwa, hata ukianza katikati ya sentensi. Kwa hivyo msema inaanza kwa herufi kubwa. Msema kweli ukimbiwa na rafiki zake, unaweka kitone kisha unafungia. Umeakifisha. Swali la ga, vibadilishe vitenzi vifuatavyo viwe katika kauli ya kutendata. Kutendata, kuna kauli ya kutendata. Paka, nyosha mkono. Naam. Pakata. Suka. Suta. Sokota, sokota, sokota. Viambishi vilivyokolezwa rangi vinawakilisha nini? Ninalima, tutaanza hapo.